Karibia mwisho wa dunia, mambo makubwa ya kutisha yatatokea. Magonjwa, vita na njaa vinatikisa dunia, ni dalili za kuja kwake Bwana wetu. Magonjwa kuongezeka, mengine yasiyopona, ni dalili za kuja kwake Bwana wetu. Mauaji ya kinyama, watu wauana ovyo, ni dalili za kuja kwake Bwana wetu. Ajali, magonjwa na njaa yaonyesha Yesu yuaja tena. Mwenzangu, tambua wakati umekwisha, sasa tujiandae. Ajali, magonjwa na njaa yaonyesha Yesu yuaja tena. Mwenzangu, tambua wakati umekwisha, sasa tujiandae. Ajali kuongezeka pande nne za dunia, angani, baharini pia na nchi kavu. Watu wengi maelfu wanakufa kwa ajali, ni dalili za kuja kwake Bwana wetu. Moto yalipuka ovyo, yateketeza majumba, ni dalili za kuja kwake Bwana wetu. Matetemeko ya ua, mafuriko yanaua, ni dalili za kuja kwake Bwana wetu. Ajali, magonjwa na njaa yaonyesha Yesu yuaja tena. Mwenzangu, tambua wakati umekwisha, sasa tujiandae. Ajali, magonjwa na njaa yaonyesha Yesu yuaja tena. Mwenzangu, tambua wakati umekwisha, sasa tujiandae. Uovu waendelea kuwa jambo la kawaida, watu wanatenda dhambi bila ya kuogopa. Kuona wanaona, ila watu hawatambui. Kusikia wasikia, ila watu hawaelewi. Roho ya Mungu ama taratibu, kwa hakika ni dalili za kuja kwake Bwana wetu. Tuchangamkeni sasa, tuinue vichwa vyetu, ukombozi wetu hakika ukaribu. Ajali, magonjwa na njaa yaonyesha Yesu yuaja tena. Mwenzangu, tambua wakati umekwisha, sasa tujiandae. Ajali, magonjwa Njaa yaonyesha Yesu yuaja tena. Mwenzangu, tambua wakati umekwisha, sasa tujiandae.